Kama unavyofahamu, azma ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni kuhakikisha wananchi hawahangaiki tena na maji. Manake maji, kero ya maji inakuwa ni historia. Na sisi mkoa wetu wa Dar es Salaam una changamoto ya maji kutokana na changamoto ya idadi ya watu. Ndio mkoa wenye watu wengi sana, na idadi ya watu ikiwa ni kubwa, manake mahitaji pia yanakuwa ni makubwa. Leo tumekuja kutembelea katika mradi mkubwa walionao wa visima 20 na tumeshakwisha kuona namna gani wamefanikiwa kuchimba na zaidi ya visima 18 viko tayari na vitatu au viwili viko kwenye makamilisho ya hatua za mwisho. Maji haya yakipatikana, manake tutapata maji si tu kwa ajili ya watu wa Kigamboni. Kuna pati ya Temeke itapata maji na kuna upande wa Ilala utapata maji, manake Chanika na Gongo la Mboto nao watakuwa ni sehemu ya watu watakaonufaika na maji ya mradi huu wa visima 20 hivi vya Kimbiji. Maji haya yanategemewa kwa siku tupate lita zaidi ya milioni 260. Ni maji mengi sana. Na ikumbukwe hapo awali tulikuwa na upungufu wa lita milioni 110, 120. Manake kwa Kimbiji tu kuwa na lita milioni 260 zinatosha kukamilisha na kuondoa tatizo la maji katika mkoa wa Dar es Salaam, achilia mbali Ruvu juu na Ruvu chini ambao nao pia kuna nyongeza ya lita mamilioni. Kwa tuna uhakika si muda mrefu tutafanikiwa kuondoa kero na tatizo la maji. Changamoto kubwa tulionao sasa hivi ni usambazaji wa maji. Manake maji tunao tayari, yanawafikiaje wananchi majumbani mwao ili wasihangaike tena kubeba ndoo kutoka kwenye vizimba na kupeleka kwenye majumba, bali wawe nayo ndani ya majumba yao. Serikali ya Magufuli bado haijalala. Tunaendelea kufanya kazi hiyo, na hata sasa tumeongea na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha. Bajeti 2016/17 ilikuwa na bilioni 44 kwa ajili ya usambazaji wa maji. Tumeahidiwa fedha hizo tutazipata ndani ya mwezi huu ili tuanze kusambaza maji katika maeneo ambayo yatakuwa ni ya awali. Lakini sambamba na hilo, tunao mpango wa kuendelea kushirikiana na benki ya wenzetu wa China, manake Exim Bank, na serikali ya Rais Magufuli bado inaendelea kuangalia wadau mbalimbali tupate zaidi ya bilioni 370 ndio gharama ya mradi wa usambazaji wa maji lita milioni 260 kuwafikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ninayo furaha kuambia wananchi wasio na hofu, rais wao anafanya kazi na sisi wasaidizi wake tunapambana kuhakikisha kwamba mnapata maji majumbani na wala sio kwenda kuchukua maji kwenye vizimba. Niwapongeze watumishi wote, Injinia Kingu ambaye ndio msimamizi wa maji kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini pia na wazee wetu wa DAWASCO pamoja na DAWASA kwa kazi kubwa wanayoifanya kushirikiana na serikali ya mkoa kuhakikisha tunamtoa kimasomaso mzee wetu Magufuli katika mapambano ya kuwatua kina mama ndoo vichwani.